Mtazamaji wa The Rain Media, karibu kwenye Mbelenge Mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni Muhindi, shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo nimemnyapia nyapia nikamkutana naye hapa. Kwema?
Poa ndugu yangu, poa kabisa, vinaenda vizuri mno.
Mungu anasaidia. Vitu vinaenda. Upande wa pili bana, jana alikuwa na kampeni yao ya clip ya Allan Okello Starboy. Ila mara baada ya kuposti ile clip, beki wa Simba Sport Club, beki wa kati raia wa South Africa akacomment, alishangazwa sana kile ambacho Young Africans walichokifanya. Pengine Young Africans kwenye kile ambacho walichokifanya promo yao ya Starboy ya Allan Okello, tuweza tuka wa modify kwa engo ipi? Maana paka mchezaji mwenyewe kaamua comment, kashangaza na kile ambacho Young Africans walichokifanya.
Unajua Hasani, hao nyuma mwiko ni timu ya washamba, ya washamba.
Ni timu? Kwa nini timu ya Washamba?
Yani wao mambo yao yani haeleweki eleweki. Mimi sioni kwamba wao wana uadili gani katika soka la Tanzania. Yani wamekaa kishamba shamba tu, hasa msemaji wao mambo ya kitotototo eh? Yani mimi nawashangaa sana. Unajua mpira una mambo mengi. Sasa ile Okello kumtoka kidogo Rushine pale, yani ndio iwe issue. Mbona sisi wakati Salum Kapombe alivyomtia tobo Shabalala, mbona hatukuposti vile au hatujareact vile? Ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Hivyo ni vitu vya kawaida.
Sasa pale mimi Okello cha maana gani kafanya pale paka waposti na yani waimbe vile? Cha maana gani pale kafanya Okello?
Eti kumlambisha mtu tope.
Sasa kumlambisha mtu ile tope ni kwa sababu ya mvua ilinyesha na ile tope ilitoka kutokana na uwanja, lakini sio kwamba labda kamlambisha tope, hapana. Sasa hebu niambie wadau wa mpira, hebu niambie, hebu jaribuni kujielewa
Upande wa pili sasa huko.
kwamba Hasani leo lile swala la Rushine wanasema kwamba kalamba nyasi. Je, ndo tope hiyo, ndo tope ile, si nyasi bana.
Tope sio nyasi.
Tope gani pale? Palikuwa na tope gani?
Wakumwekea paka tope anaogelea Lushaini.
Hamna tope bana, hamna tope pale, hamna.
Uliona clip ile?
Nimeona hamna tope pale bana.
Anaogelea Lushaini.
Ndio nakwambia washamba hao, hao washamba. Kuna tope gani pale?
Pale hamna tope.
Pale ni nyasi. Ndio maana mimi nimekwambia pale ni nyasi. Alafu kingine, ile swala alilofanya Okello na alichofanya Kapombe kwa Shabalala, lipi kibaya? Labda unisaidie.
Ile ya Kapombe
Ambaye amemtia tobo Shabalala
mpira umepishwa katikati ya miguu.
katikati ya miguu.
Na hii ya Allan Okello.
Sasa ipi kibaya?
Au na nyewe ile muiuze.
Sisi hatuna mambo ya ushamba, ndio unakwambia. Sisi ni taasisi kubwa. Sisi huu ni ushamba. Huu ushamba huu sisi ndio maana Rushine mpaka kaposti, kaona vitu vya ajabu. Tanzania klabu kubwa kama ya nyuma mwiko wanadai ni klabu kubwa, wanafanya mambo ya ajabu.
Si utani wa jadi ule.
Utani wa jadi upi bana? Utani upo wa aina nyingi, lakini sio huo ushamba.
Utani ule.
Huo ni ushamba.
Na sio utani.
Sio utani, huo ni ushamba.
Na hapo hapo mara baada ya jana Young Africans wakaanza kuiuza ile clip na wananchi wameinunua kwa wingi sana jana.
Sasa si lazima wanunue tu.
Yaani ile clip ya sekunde 5 mtu ananunua milioni 5.
Unajua mimi leo sikiliza, yani umeniambia kitu kizuri sana. Unajua nawasihi washabiki wa nyuma mwiko kwamba kuliko kufanya vitu ya kununua vitu vya ushamba, waingie uwanjani
Kuliko kununua
kuliko kununua vitu vya ushamba huo. Waingie uwanjani, watumie lao kuingia uwanjani kuisupport klabu.
Na sio kununua clip.
Mbona uwanjani wanashindwa kuingia?
Si unaona sasa hivi wanajaza.
Yaani wao wanafuatilia mambo ya ushamba huo. Ule ni ushamba.
Sasa hivi unaona lakini wanajaza.
Sasa wewe hela yako unapeleka baadaye kuingia uwanjani kuisupport timu yako, unaenda kutumbukiza hela yako kwenye mambo ya ushamba. Kweli mimi ndio maana nakwambia washamba hao. Washabiki wao pia washamba.
Zile hela walipie uwanjani waingie.
Akina Nasoro, akina Ngodi wote washamba. Wote washamba hao.
Na sio kuisupport timu.
Hamna, ingieni uwanjani unajua wahimize washabiki wenu waingie uwanjani, msifanye mambo ya ushamba hayo.
Sasa tunaona lakini sasa hivi wanajaza uwanjani.
Msipoteze muda wenu. Uko wapi? Uwanja unajaa wapi?
Uwanja unaja wapi Hasani?
Ile KMC
Hamna KMC yenyewe hapa hawajaza. Leo angalia hawatajaza uwanja.
hawezi kujaza.
Hawawezi kujaza uwanja. Wale hata kama ukileta matokeo mazuri washabiki wao wawivu kuingia uwanjani.
Walishazoea labda matokeo hayo wanayopata.
Matokeo gani?
Si ushindi wenyewe walishazoea.
Ushindi gani? Nani imetokea nini? Nani Usamuyo kimetokea nini?
Si sale.
Si ndio wameshangilia au? Hasani hawakushangilia hiyo sare?
Walishangilia ila nyie ndio mlikuwa mna probability ya kushinda ile mechi.
Utafikiri wameshinda. Sawa, sisi kwetu hiyo mechi ilikuwa kama tumefungwa. Ilikuwa huzuni kwetu kutokana na timu yetu.
Unajua comeback.
Lakini wao hiyo sare wanaishangilia yani kama wameshinda. Yeah.
Wanaishangilia hiyo sare. Na hapo hapo Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka na meneja wa Young Africans walikidana mashati zikataka kuchapwa kidogo pale.
Unajua Walter Harrison, ndio maana nakwambia ni washamba hao.
Wote.
Wote washamba. Wote washamba na viongozi wao wote washamba tu.
Kwa nini wote wa shamba?
Leo alafu mimi nasema hivi, asithubutu tena kumgusa Clatous Chota Chama. Yaani mtu yoyote wa nyuma mwiko. Natoa onyo mimi kwamba asithubutu kumgusa Clatous Chota Chama.
Kesi utainunua wewe.
Ile ni dhahabu.
Kesi hiyo utainunua wewe.
Hiyo ni dhahabu. Ile ni dhahabu. Msitaki kutuchafulia. Natoa onyo hilo.
Kwa wananchi wote.
Unajua kitendo alichofanya Walter Harrison kweli kama meneja wa nyuma mwiko hastahili kufanya kitendo kile. Ni kitendo cha aibu na amejidhalilisha.
Kajizalisha.
Amejidhalilisha Walter Harrison kama meneja wa nyuma mwiko. Ile kitendo alichofanya hastahili. Na mimi hapo nachukua fursa hii. Nachukua fursa hii Hasani kwamba nyuma mwiko wapewe adhabu Walter Harrison na bodi la ligi. Huyu mtu asiachiwe huru, apewe adhabu kali kwa kitendo alichokifanya.
Si wote na Chama.
Unajua mimi kila siku nasema Hasani, mimi kila siku nasema kwamba bodi ya ligi mabosi wao ni nyuma mwiko. Ndio maana nawapa tahadhari bodi ya ligi kwamba hiyo swala lisiachwe, hatutaki kuona hii swala linanyamazwa. Unajua Chama sio alianzisha hiyo vurugu.
Alianzisha nani?
Alianzisha ni Walter Harrison kwa sababu Chama anataka achukue mpira arushe. Walter Harrison alichofanya amezuia ule mpira Hasani usirushwe.
Usirushwe.
Kwa hiyo huyu ndo anahusika moja kwa moja katika kupewa adhabu.
Ila tunaona wote si walikunjana.
Sasa wewe Hasani, leo kama mtu anakueteki utamwacha?
Hauwezi kumwacha.
Utamwacha? Ndio hicho alichofanya Chama. Hicho alichofanya Chama. Lakini aliyesababisha vurugu hiyo ni Walter Harrison ambaye ndo amekianzisha. Kwa hiyo yeye anastahili kupewa adhabu kali kwa kitendo hicho alichofanya.
Na sio Clatous Chota Chama.
Hapana, no.
Wasimuingize.
Yaani yule hahusiki. Anayehusika katika hiyo sakata ni Walter Harrison. Yeah.
Ndio anahusika.
Kabisa.
Na
Na mimi narudia, bodi ya ligi. Bodi ya ligi. Yaani msipompa adhabu huyu mtu hamtendei haki mpira wa Tanzania.
lazima apewe adhabu.
Lazima pale apewe adhabu. Yeah.
Na kama mashabiki wa Simba Sport Club wengi sasa washakata tamaa bana. Ubingwa ndio bye bye.
Sasa ubingwa wa bye bye Hasani kivipi?
Kuna nani wa kumfunga Young Africans kwa hizi mechi zake 10?
Hasani, ubingwa wa bye bye kivipi? Watu wanachukua ubingwa kabla ya mechi 10, watu wamepishana pointi 10, lakini watu wanakuja wanafanya comeback wanachukua ubingwa. Sasa pointi 5 hizi ndio wanaimba kwamba ni mabingwa.
Wakiangalia na wapinzani wao wanawamudu.
Bado ligi halijaisha, ligi haijaisha. Ligi mpaka siku ya mwisho ikiisha ndo tutajua nani bingwa. Sasa hivi wasijidanganye kusema kama wao wameshachukua ubingwa. Sisi Simba tuna 101% ya kuchukua ubingwa kabisa.
Ah, Muhindi.
Hasani, amini maneno yangu nakwambia, tuna 101%.
Asilimia
Najua hao nyuma mwiko watatereza tu, watatereza.
watateleza kwa nani?
Unajua Hasani, nikwambie kitu kimoja. Unajua hizi timu ndogo sio za kuzidharau, sio kwa nyuma mwiko tu, hata kwa Simba sisi sio kwa kuzidharau. Hizi timu ndogo zinapocheza na timu kubwa hizi nyuma mwiko na Simba huwa zinakamia sana. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Kwa sasa hivi mnatembea na dua.
Nyuma mwiko kuna JKT, kuna TRA, kuna Azam. Kwa hiyo wasijiamini kwamba huu ubingwa Hizo pointi tofauti ya pointi 5 wameshachukua, wanajidanganya.
Na bado sana.
Bado mno sana Hasani, bado mno sana, bado mechi 10.
Ila nyie mmemshindwa kumpunguza zile alama, watu wakajua nyie mkimpunguza.
Leo KMC ambayo kwa 99% mimi nasema wameshashuka daraja. Lakini wao bado wana matumaini kwamba hawatashuka. Hizo mechi 10 zote wamesema kwamba watajitahidi washinde. Kwa hiyo ndio hicho kwamba bado ligi haijaisha.
Na mkikosa na ikitokea sasa mkakosa ubingwa
Mechi 10 Hasani ni pointi 30 nyingi sana. Mtu wakati wote anaweza kuteleza kabisa.
kwenye hizo alama 10.
Ila sisi, mimi naomba kwa klabu yangu ya Simba, kwamba sasa hivi kila mechi tucheze kama fainali.
Kila mechi jihadi.
Kila mechi tucheze kama fainali ili tusipoteze hata pointi moja kama tunataka kuwa mabingwa mwaka huu. Hicho ni muhimu sana. Na wakati huo tuombe hao nyuma mwiko wapoteze alama.
Shukrani.
Yeah. Bado Chama nataka kumwongelea.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, amezaliwa upya. Wana Simba wanasema hivyo, kazaliwa upya. Na kumbuka nilifanya mahojiano na wewe, ilikuwa mechi ya Simba Sport Club kimataifa, tulikuwa tuko pale kwenye shamba la bibi, walimkataa Chama, wakasema Chama ishazeeka, Chama wa nini? Saizi mnasema Chama kazaliwa upya. Mashabiki wa Simba Sport Club, sasa ni muda wa kumpigia magoti Chama na kumwomba msamaha.
Unajua Hasani, nilipozungumza vile kwa sababu kaenda upande wa pili, kitu cha kwanza. Lakini Hasani, kutokana na kiwango cha Chama alivyokuwa anacheza nyuma mwiko ndo kiwango chake kilikuwa.
Pale alikutana na watu wakubwa,
Hamna mtu mkubwa nani pale bwana?
watu quality yao kwa juu,
Si alikuwa na pango kikosi cha kwanza.
walikuwa hawapati nafasi.
Hapana, no cha sawa, lakini ndio maana nakwambia kwamba yeye alikuwa hana mapenzi na nyuma mwiko.
Dakika za 70 70 ndio walikuwa wanaingia. Okay.
Alikuwa hana mapenzi ya kuichezea nyuma mwiko.
Mapenzi yao
Pale alienda tu kwa ajili ya maslahi yake. Lakini karudi Chama wetu. Yule Chama ambaye tunamjua sisi karudi.
ndio Chama yenu.
Ndio Chama huyu. Unajua Hasani, ile goli aliyofunga, mimi leo naomba serikali
Kwa lile goli la Chama.
kwa lile goli la Chama wajenge sanamu ya mguu wake.
Alipoganda hivi.
Wajenge sanamu ya Chama.
Ya Chama.
Hiyo ni ombi langu kwa serikali yangu. Ile goli sio, unajua Hasani, mimi mpaka nafika umri huu sijawahi kuona goli kama ya Clatous Chota Chama. Wacha Tanzania, wacha Afrika, kwenye dunia, kwenye Europe, yani duniani sijapata kuona goli alilofunga Chama.
Ila kuna magoli mazuri yalishafungwa.
Mimi sijawahi kuziona na yani mimi bana
Kuna la Ibrahim Ajibu na mbao ile acrobatic inaenda mbali.
sio Chama, Chama aliganda mshikaji wangu, Chama aliganda. Aliganda hewani.
Kama Ronaldo.
Je, kuna mchezaji aliganda hewani amefunga goli hilo? Jamaa aliganda.
Aliganda sekunde ngapi?
Sekunde kama 25 hivi aliganda.
Chama yone kaganda.
Chama tunamwona hewani tu kaganda.
Anasubiria.
Oho, ndio maana nakwambia ni muda. Kwanza unajua Chama kama Chama, mimi nasema hivi, anastahili hata kupewa uraia wa Tanzania.
Na sio yule mwingine.
Yule mwingine hata amepewa uraia anafanya nini bana? Mikadi tu inamsumbua, kucheza rafu tu. Ana kiwango gani? Hamna lolote pale.
Bora Chama apewe.
Lakini Chama apewe uraia, aipiganie taifa la Tanzania. Chama apewe uraia. Sikiliza kauli narudia.
Nakusikiliza vizuri.
Chama apewe uraia, apiganie taifa la Tanzania, anastahili.
Ana
Na kweli atatupeleka mbali Chama kwenye timu ya taifa.
njia ahadi mtafika kwa Clatous Chota Chama.
Sana sana sana. Sana. Mimi naomba serikali hilo pia kwamba tumpe uraia Clatous Chota Chama, anastahili.
Kwa anayoyafanya.
Anastahili. Unajua Hasani, lile goli mimi narudia, katika maisha yangu kweli sijawahi kuona goli ya Chama, sijawahi kuona.
Lego la Chama.
Yaani nione kwamba mtu ameganda sekunde 25 yuko hewani. Yeah.
Haijawahi.
Diara chali. Diara chali.
Tayari.
Ndio maana leo mimi naomba na pia tujenge sanamu. Namuomba uongozi wa Simba chini ya rais wa heshima Mo Dewji, namuomba leo Kwamba tujenge sanamu ya Clatous Chota Chama pale nani Mo Arena.
Mo Arena.
Mo Arena tumjengee kwa heshima.
Ya alichokifanya
Anastahili alichokifanya. Chama ni Chama babu.
Chama.
Chama ni Chama. Hamna kama Chama. Hamna kama Chama. Yaani wasitokee mtu amlinganishe Chama na mchezaji yoyote yule katika dunia. Katika dunia. Unajua nikikwambia dunia, ina maana wote wamejumuika hapo, watu wa Europe wote hao.
Dunia nzima.
Asilinganishwe Chama.
Chama ni mwingine.
Chama ni mwingine.
Basi shukrani.
Nampa salute Chama. Asante sana.